Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Hebu fikiria mtu amekaa chini katika kuieleza kwa mfano ile bid'a ya maulidi na manufaa yake na faida zake, maana tuoni faida, faida kubwa nkula tu, lakini katika dini hakuna faida. Akwambia kuna mtu alisilimu kwa ajili ya maulidi, tena huyu alisilimu huyu alisema mimi nitakuja kusilimu, akafa yule mama. Yusufu yuko Yusufu, hebu tuambie ukweli bana. Ha? Abu Talib akufufuliwa bana, Mtume sallallahu alayhi atamani asilimu, kafufuliwa huyo mama akafa kwenye kufra, akaja, mbona wewe unkufa na unaniambia utasilimu? Akaamka akapiga shahada kisha akafa tena. Yusufu yule pale, muulizeni. Jamaa, wajua kuna kutezewa shere, uweza kutezewa shere sengi, lakini la marungu namna hii jamaa. Salala ubwa marungu ya shere wewe wakubali tu. Sasa ndo hapa nasema we huwezi kuwa na akili msikilizaji ukasema lakini da hapa shekhe huyu mrongo. Kisha ukishajua ni mrongo ndo umwepuke. Si hili mimi najua na kuna wengine wajifanya ati wao werevu. Unaona, nishawaona pia hawa wajifanya wao werevu. Ukimwambia ile unaisikia ile, ile najua ni urongo, mbona bado wamfuata huyo na wajua ni mrongo? Kadhab katika dini hukumu yake ni nini? Kwa sababu wewe pia ni muongo katika dini yako, si mkweli. Sababu ushajua kuwa hili anidanganya, wewe waweza kuchuja vipi? Na nyinyi mmejua mmedanganywa kwa sababu sisi tulisema. Watu wa sunna walivyosema ndio nyinyi mkajua mmedanganywa. Ni wapi nyingine? Ya pili, mmesikia pia nyinyi. Fulani ankufa katika karamati tulivyokuwa tumosha alikuwa yuageuka mwenyewe. Ageuka huko momosha, kimaliza geuka hivyo momosha, hatupati tabu. Kisha tulipofika kwenye kaburi, kabla ya kumpokea anshuka mwenyewe, huyo alikuwa hajafa. Nyinyi mmazuka mpaka kwenye mambo yapi hamjui? Mngeita daktari amwangalie. Haiwezekani bwana. Sunna ya Allah ameweka kuwa maiti aoshwa, kaoshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akabebwa akaingizwa kaburini alayhi salatu wassalam, khairu khalqillah. Na masahaba wote waliokufa hatujasikia kuna sahaba alikuwa ageuka huku akigeuka huku akigeuka huku akigeuka huku yuoshwa, wala tabi'in. Ikaja we mpaka 2000 sijui ngapi huko 1400 ushei, ndio katoka mtu ana ubora kuliko wale. Wakapigwa marungu ya urongo wakakubali. Ahlus-Sunna walipozungumza wakasema ile twajua pia sisi kama ni urongo. Kwa nini wakaa na watu warongo? Kwa nini wakaa na watu warongo? Kwa nini?